Tukiendelea ni kwamba makundi ya kidini yanabadilisha taratibu zao za ibada ili kuhakikisha sherehe zao zinazingatia masharti yaliyotangazwa siku ya Ijumaa ya kudhibiti msambao wa COVID-19. Sherehe moja ya harusi mjini Naivasha ilikuwa miongoni mwa zile zilizoandaliwa chini ya masharti hayo yanayotaka wahudumu wale wanaohudhuria wasizidi 30. Waandalizi wa sherehe hiyo walisema masharti hayo mapya yamewagharimu kiasi kikubwa cha pesa, kwani walikuwa wamepangia hafla ya watu 200 hapo awali.
Katika kanisa ya PCEA Kabati, maandalizi ya tangu mwaka jana ya ndoa kati ya Peter Mbugua na Peris Wanjira yalikuwa yamekamilika, huku wageni 200 wakitarajiwa kufika kuhudhuria sherehe hizo. Ndoa ilipangiwa kufanywa hapo jana, lakini siku moja kabla ya siku hiyo likaja tangazo la rais kuhusu masharti mapya ya kudhibiti msambao wa COVID-19, ikiwepo agizo kwamba watu watakaohudhuria sherehe za ndoa wasizidi 30. Mhubiri wa kanisa hilo alisema mpangilio huo mpya unafaa kwani ni rahisi kwa watu wachache kuzingatia maagizo ya Wizara ya Afya.
Watu 30 kuwa manage si kazi kubwa sana, kuwa sanitize na ku make sure kwamba katika vile ambavyo wanakaa katika kanisa tumeweka social distance na yale mambo mengine ambayo yanastahili kuwekwa, lakini ilikuwa ni changamoto, na ningependa kuwahimiza wote kwamba kwa maana corona hii pamoja nasi tujaribu sana kuzingatia yale yote ambayo tunafaa kuzingatia.
Mama yake bibi harusi alisema hata ingawa masharti hayo ni kwa manufaa ya wengi, bado yamesababisha hasara kubwa.
Na tulikuwa tumepanga chakula ya watu 200. Sasa tukashindwa chakula yote tutaipeleka wapi? Tumeshalipa mtu wa kupika, tumesha invite watu, watu wametoka Kisumu, wametoka Mombasa. Hao watu wote walikuwa wamefika, watasafiri aje kurudi?
Wanasema matangazo kama hayo katika siku za usoni yanapaswa kuwapatia watu muda wa kufanyia marekebisho mipango yao kabla ya kuanza kutekelezwa.
Ile nataka kuambia president wetu akitangaza kitu awe akitangaza na ambie watu kutoka siku 3, 2, 4 ili watu awe wamejiandaa.
Kwenye hotuba yake kwa taifa siku ya Ijumaa, Rais Uhuru Kenyatta alitangaza kanuni mpya za kudhibiti msambao wa COVID-19 huku viwango vya maambukizi mapya zikifikia asilimia 22. Caroline Kamau nikiripotia Darubini ya Channel 1.